Katika mahojiano niliyofanya hapa na kocha wa Yanga Miguel Gamondi, anasema kilichomfanya aongeze jitihada za kufunga magoli mengi ni kauli yako imemtia hasira sana, akataka wanyooshe vizuri. Umeonaje Yanga? Bado kauli yako iko vile vile kwa mchezo wa marudiano?
Kwa mchezo wa marudiano mimi nawatoa. Sijui kama walishaona mechi historia, nitawatoa mbele ya wafans wayo kwenye machi ya marudio. Hivi na nimesha kamati tumemaliza kufanya mkutano, nimeshaita wa video analyst kutoka Spain, Barcelona.
Yupo nani kama hapa anakusikia? Rudia tena kauli ya kwanza.
Nasema mimi mechi ya kufata taitoa Yanga mbele kwenye Mkapa. Hivi tumepata shida ya joto, unaona hali ya hewa iko kwa nzuri. Cha pili, wachezaji wetu
Ngoja na hapa kama ulikuwa hujafika, anasema video analysis kutoka Spain kashafika. Mechi ijayo mtapata maajabu. Sasa tuna sign hapa mkataba.
Maneno yasiyo mengi.
Tuna sign eh?
Aliahidi akifungwa leo anajiuzuru. Shika peni kaka.
Umekubali?
Saini mwenyewe hapa.
mimi angoje kesho nafanya press conference, nitawaambia uamuzi wangu.
Saini hapa.
Na bila shaka mnaweza mkaona uhondo. Hii ndio Afrika Mashariki ilivyo. Mpira umekwisha, majigambo yanaendelea, tukiwa tunasubiri mchezo utakaofuata. Ni maafisa habari wawili, alisema atajiuzulu, lakini anachoandika hapa kwamba hajajiuzulu, wataitoa Yanga mechi inayofuata. Sasa hilo tutaliona jinsi itakavyokuwa. Kamwe amebadilisha.
Amebadilisha eti ameandika naomba mnipe wiki nyingine ya kujiandaa.